Katika eneo hili la mradi wa uzalishaji umeme wa maji wa Julius Nyerere, na ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu mbalimbali ambayo Wizara ya Maliasili imepewa, na moja ya majukumu hayo ni kuratibu zoezi la kusafisha eneo hili ili kuhakikisha kwamba pale maji yatakapokuwa yamejazwa katika eneo hili la bwawa, basi takataka zote ambazo zingeweza kuleta hali ya kutokuwezesha mitambo kufanya kazi vizuri imekuwa imeondolewa. Kwa hiyo tumefanya zoezi hili kwa muda wa takriban mwaka mmoja, na tukaona kwamba ni bora kuongeza kasi ya ufanisi wa mradi huu kwa kuwashirikisha Jeshi letu la Wananchi ambalo lina uwezo mkubwa wa rasilimali watu na vifaa ili waweze kufanya kazi hii kwa wakati, kuendana na mradi na kuendana na ratiba ya mradi wa utekelezaji wa mradi huu. Kwa hiyo leo tulifika hapa kuona jinsi zoezi hili linavyoendelea na tuweze kuangalia kama kuna changamoto yoyote ambayo inaweza kufanyiwa kazi kwa haraka ili kuhakikisha kwamba zoezi hili linakwenda kwa ufanisi mkubwa. Kama unavyofahamu, huu ni mradi wa kimkakati wa taifa na utekelezaji wake una manufaa makubwa kwa uchumi wa nchi hii, lakini kwa sekta ya misitu kwa ujumla. Kwa sababu kama unavyofahamu, sekta ya misitu inakabiliwa na changamoto kubwa hasa kutokana na utegemezi mkubwa sana wa nishati ya mkaa na kuni. Sasa tunapotekeleza mradi kama huu unatupa nguvu sasa ya kwamba tuna nishati mbadala wa mkaa.
Kuja kuhakikisha kwamba kama bodi tunamshauri vipi waziri kuhakikisha kwamba jukumu hili ambalo serikali imelitoa kwa TFS linakamilishwa kwa muda uliopaswa, kwa kuangalia changamoto mbalimbali, kwa kuangalia vile vile jinsi ambavyo tunaweza tukamiti deadline na kuhakikisha kwamba swala la mradi linaenda sambamba na utekelezaji wa hii kazi ambayo tumepewa. Lakini la pili, kama nilivyosema, mimi ni Brigadier General, nimekuja hapa kwa upande wa jeshi, kama kuna changamoto zozote za utekelezaji wa mradi huu ambao TFS inashirikiana na jeshi kuweza kutekeleza, niweze kuziangalia na kuzifikisha kule zinakotakiwa. Sasa kwa upande wa TFS, kama ambavyo amezungumza mtendaji mkuu, ni kwamba tumejipanga kuendana na hali halisi na andiko la mradi kwamba mradi unakwenda vipi na sisi tuhakikishe tunatekeleza vipi. Na kwa upande wa jeshi, nadhani mnafahamu jeshi tuna historia hiyo, hatujawahi kushindwa. Jeshi jukumu lolote lile ambalo linaonekana halijawahi kushindwa popote pale. Kwa hiyo niweze kuhakikishia tu kwamba kwa kuinvolve jeshi kwenye mradi huu, na uhakika kwa jinsi ambavyo wenzangu wamejipanga na kwa jinsi ambavyo mradi unaendelea, bila shaka kabisa ni kwamba tutatekeleza kulingana na ratiba ya mradi jinsi ilivyo.
Ama kazi hii imegawanyika katika maeneo makuu mawili. Kuna eneo ambayo tunaliita ni eneo la kipaumbele. Kwa mujibu wa kalenda ya mkandarasi, eneo hili linatakiwa eneo la kipaumbele likamilike ifikapo tarehe 30 Mei na eneo lingine likamilike ifikapo tarehe mwezi Novemba mwaka 2021. Zoezi hili la ukataji tutahakikisha kwamba mazao yote ya misitu yatakayopatikana na ambayo yanaweza kutumika, tumeandaa maeneo maalum ambayo ni nje ya eneo hili la mradi yatahifadhiwa, na tumeandaa utaratibu maalum wa kuhakikisha kwamba mazao yale yanairudishia serikali kipato. Kwa hiyo yatauzwa kwa utaratibu maalum, na wakati huo wananchi watatangaziwa. Tutakaribisha wananchi kwa maana ya watu binafsi, taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali, za kidini, wote watakaribishwa kwa kununua kwa kulipia maduhuli ya serikali.
Imetolewa na Kitengo cha Habari na Mawasiliano, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, TFS.